MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Ni audio inayozungumzia hatua nne tu rahisi kabisa za kuweza kuandaa juisi inayozuia kusinyaa kwa ubongo hadi kupelekea ugonjwa wa Alzheimer. Ubongo unapoendelea kusinyaa kwa sababu ya umri na maradhi mengine ama sababu zingine, huwa inapelekea ubongo unaanza kusinyaa. Unaposinyaa au mwisho wa siku unakuta una ugonjwa wa Alzheimer. Sasa kipo kinywaji ambacho unakuwa unakiandaa ili kiweze kukusaidia hiyo hali kuizuia, na ni kinywaji ambacho kimefanyiwa tafiti nyingi zaidi, hususan katika chuo cha Marekani cha Massachusetts kimefanya hiyo jaribio ama utafiti huo na kikaprove kwamba hii juisi huwa inasaidia zaidi, lakini hatua zake ziko nne tu. Na kabla tujaziangalia hizi hatua nne, hakikisha uwe na viambato viwili, uwe na tufaa, tunda la tufaa, lakini pia uwe na limao. Hizi ni hatua, ni viambato viwili. Na hii juisi huwa ina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, huwa inasaidia kukinga neva, seli za neva ama neva za ubongo zinakuwa katika hali nzuri zaidi. Na sifa nyingine ni kwamba huwa zinakinga moyo, zinaenda mbali zaidi, zinakinga moyo ili uweze kupambu damu kwenda katika sehemu nyingi zaidi za ubongo. Na huwa zinasaidia pia kupunguza ile kasi ya kuzeeka kwa ubongo. Hizo ni sifa za hii juisi ambayo tunataka kuiangalia hatua zake rahisi kabisa. Hatua ya kwanza, unamenya tunda lako la tufaa, unalimenya, unaondoa maganda ya nje. Hatua ya pili, unaondoa mbegu katika limao. Limao ukilikata, umelimenya ukalikata, kuna mbegu mbegu unaziondoa. Unaziondoa zile mbegu. Hatua ya tatu, unachakata katika blender. Unaichakata hiyo tufaa yako katika blender ili utengeneze juisi fulani. Na unapoichakata unakuwa unaongeza maji kiasi fulani ili uweze kutengeneza juisi yake kimiminika. Hatua ya nne na ya mwisho ni kwamba unaongeza limao. Unapoiongeza limao kisha unaendelea kukoroga ili kupata juisi ama timothie. Endelea kuchanganya tia pia kwenye blender. Hizi ni hatua nne na ni rahisi kabisa ambazo kila mtu anaweza akazifuata. Hatua kwa hatua, hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, ili unakuta unakuwa unatengeneza. Kumbuka unapotumia hiki kinywaji kinakusaidia wewe ili kuzuia ile hali ya ubongo kusinyaa, aidha kwa sababu ya umri. Ubongo unaposinyaa unapelekea shida nyingi sana. Hiki ni kinywaji kila mtu anaweza akakiandaa pani, whatever. Kikuwa tu ukiwa na material na ukawa na mashine inayotakiwa, basi unakuwa ni rahisi kabisa.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.